6 mstari wa 3. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Yes, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Narudia tena, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatafanya nini? Yatawekewa tiki. Mkabidhi Bwana kazi na mawazo yako. Hebu tusome, naomba si tuna Biblia wote? Hebu tuisome wote kwa pamoja. 1, 2, 3.
Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Tena,
Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
mkabidhi Bwana kazi na mawazo yako yote yote yatafanya, yatathibitika. Lakini hapa Mungu anasema hivi, mkabidhi Bwana nini? Kazi zako. Mkabidhi nani? Unamkabidhije Bwana kazi zako? Unamkabidhije? Mfano, unamkabidhije Bwana? Labda tusaidiane hapo kwenye, hebu tuongee basi hapo kidogo. Tunamkabidhije Bwana kazi zako? Ndio mzee nani unataka useme? Unamkabidhije Bwana asema hivi, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Unamkabidhije Bwana kazi zako?
Shalom.
Shalom.
Kama ni shamba naliombea. Kwa mfano mimi nasema kwa matamko ya mchungaji mtumishi wako uliyemleta, naomba shamba hii iwe shwari, kuna kukabidhi. Umesema unawakemea wale walao, kemea sasa.
Mwingine ndio pale. Yani darasa limekaa vizuri. Hiki sasa ndio chuo sasa.
Shalom.
Shalom.
Kumkabidhi Bwana kazi zako ni maombi pamoja na kumtolea.
Yes, ni maombi pamoja na kumtolea. Ndio, mwingine tupate majibu ya kwetu hapa. Ndio.
Mkabidhi Bwana ni kwamba kabla hujafanya chochote unamwambia Mungu, ili likitokea lolote unajua kabisa nilimwambia Mungu, na unakuwa una imani kwamba hata ili linalotokea haliwezi kuharibu, litaondoka tu sababu Bwana nilishamwambia. Lakini pia ukipata faida kutoa fungu la kumi.
Yes, yes. Likathibitike katika jina la Yesu. Kila unachokipanga mwaka huu kikathibitike katika jina la Yesu Kristo. Kila mpango uliokuwa ni mdogo au vipi, natangaza uwe mkubwa na ukalete faida kubwa katika jina la Yesu Kristo. Na achilia mipango mikubwa. Kila mpango uliotaka ufanyike ukaonekane ndani ya mwaka huu ukaonekane katika jina la Yesu. Na kwa kuwa tumezungumzia habari ya mipango mikubwa, mipango mikubwa haijawahi kuambatana na magonjwa. Hivyo sasa hakuna magonjwa kukufuata katika jina la Yesu Kristo. Mipango mikubwa inaendana na watu waliokuwa na nguvu namna hii. Na kutangazia mwaka huu ukawe na nguvu zaidi, afya yako iwe imara zaidi, kila unachokifanya kikaende kufanyika kwa weledi na kwa ubora zaidi. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Ukajawe afya, ukajawe afya tele, na ile mikosi mikosi na mibalaa katika ukoo na ipiga chini katika jina la Yesu. Na endapo popote, kwa kuwa leo tunazungumzia mipango mikubwa, hata kama kwenu kuna mtu anaumwa, natangaza apone sasa, ili mipango yako mikubwa ikaonekane, ili mipango yako mikubwa ikaonekane. Nalituma neno kwa mgonjwa mahali popote penye mgonjwa, na naamuru asimame awe na nguvu, ili mipango yako mikubwa ikaonekane, ili mipango ulionayo ikaonekane. Wazazi wako nawatangazia wakawe na afya njema, wakawe na afya. Wazazi wako, Unajua mzazi wako akiwa na afya utafanya mipango yako vizuri, utakuwa na wazawaza magonjwa. Wewe utakachokuwa nakifanya utakuwa unatuma tu pesa kule nyumbani kwa ajili ya kununua kuku na nini, kwa ajili ya kuenjoy. Wewe udumu kuwa ni mipango mikubwa. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina.